Mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili Dkt. Delilah Kimambo amesema katika kuwakinga na kuwasaidia wagonjwa wengi wa figo, hospitali hiyo imefanya kambi maalum ya kukabiliana na tatizo la figo, ambapo katika hospitali hiyo kila siku wamekuwa wakiwahudumia wagonjwa wapatao 30 wa figo. Aidha, Dkt. Delilah Kimambo amesisitiza kwamba katika kupambana na magonjwa ya figo, wananchi wanapaswa kula chakula bora na kwa wakati, huku akieleza kuwa ongezeko la magonjwa hayo yanatokana na mfumo wa maisha wa sasa wa kutokuzingatia afya.
Cha miaka hii ya karibuni tumeona ongezeko kubwa sana la magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Magonjwa yasiyo ya kuambukiza nikimaanisha kwa sehemu kubwa magonjwa ya kisukari na magonjwa ya shinikizo la juu la damu. Sasa haya yameongezeka kwa kiasi kikubwa kutokana na mabadiliko ya mfumo wa maisha na jinsi ambavyo tunaishi, kutokufanya mazoezi, unene uliopitiliza ambao unampelekea mtu, kwa kifupi kabisa, kundi kubwa linalotokana na watu wanaopata matatizo ya figo ni wale ambao wamekaa muda mrefu na sukari ambayo haikutibiwa vizuri, lakini pia na shinikizo la juu la damu ambalo halikutibiwa vizuri.
Kwa upande wake, daktari bingwa wa magonjwa ya figo Dkt. Immaculate Goima amesema shinikizo la juu la damu limekuwa likichangia magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza, huku akitaja vinywaji vikali ambavyo vinatumika sasa huchangia ongezeko la magonjwa hayo kwa kiasi kikubwa.
Tatizo la sugu la figo linazidi kuongezeka despite effort za madaktari na wataalamu wa afya wanazozifanya katika kusaidia kupunguza changamoto hii. Na hii inatokana na style ya maisha, especially kuna hii age group inayo emerge sasa hivi miaka 30 hapo, tuseme 25 mpaka 50 hapo katikati. Na changamoto kubwa tunayoipata ni kwamba shida ya pressure mara nyingi haina dalili. Kwa hiyo unakuta mtu anakaa na shinikizo la juu la damu na hapati dalili yoyote, kwa hiyo anakuwa haoni umuhimu wa kwenda hospitali kwa ajili ya kucheki afya yake.
Filipina Ndwata, Channel 10.